Baada ya kushinda mchezo wake dhidi ya Pamba pale jijini Mwanza katika mchezo ambao ni wa kirafiki, kikosi cha Geita Gold kimeambulia sare ya goli 1-1 dhidi ya Kagera Sugar katika mchezo mwingine ambao ni wa kirafiki. Baada ya mchezo huu kukamilika, makocha wa timu zote mbili wamezungumza, wameonaje mchezo huu, lakini pia kwa upande wa Geita Gold, kocha mkuu Josia Man anakionaje kikosi cha Geita Gold kitaweza kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara?
Baadhi ya vitu ambavyo vinatuangusha kwa wachezaji wetu ni ile uhitaji wenyewe wa kucheza na kufanikisha. Mchezaji anakuambia kwa maneno kwamba anahitaji kucheza, lakini mwisho wa siku delivering yake kwenye uwanja inakuta haiko sawa. So unapoenda kwenye dressing room, unachohitaji unasisitiza kile unachokihitaji ni kweli kwamba ndicho tunachokihitaji. So ile ndio imetengeneza utofauti wa kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Uliona kuna mabadiliko, tulimtoa Shabani Ada tukamuingiza Maru Thomas kwa maana sehemu ya kiungo power aggressive, lakini pia tuwe na option ya kucheza na strikers wawili. Kwa hiyo ile ilikuwa ni changes ambayo imetupa faida, lakini jambo baya zaidi kwenye kipindi cha kwanza ambacho nilizungumza na wachezaji wangu, ilikuwa mipira mingi sana ambayo tumepoteza sisi kipindi cha kwanza, au hatari ambayo imetupata kutoka Kagera Sugar ilikuwa ni mipira ambayo tulikuwa nayo sisi mguuni. So nikamwambia sina sababu ya kusaisha. Nina mambo mawili ambayo mipira tulionao sisi kama tunaweza kuretain tunaweza kupunguza pressure dhidi ya opponents, ndio? Lakini la pili ni kifua ambacho uko nacho. Je, una moyo kwa ajili ya hii mechi? So ndio kitu ambacho kimeleta difference hapa.
Kana bao 1-1. Timu ya Geita pia imecheza vizuri, lakini sisi pia hatujacheza vibaya, kwamba tumeweka wale wa vijana hawakucheza kila wakati. Tumechezesha timu ya pili, tuangalie na vile wataweza cheza vipi. Kwa hivyo tumeshaona kwamba nani naweza fit kwa timu ya Kagera Sugar ya first 11.
Samuel Dida ni afisa habari wa kikosi cha Geita Gold, anazungumza nini kinafuatia baada ya mchezo huu wa kirafiki.
Maliza mchezo wa kirafiki hapa dhidi ya Kagera, na kwa mujibu wa ratiba ya club, timu itaendelea kufanya mazoezi tukitarajia kupata ripoti kutoka kwa idara ya kiufundi kuona ni kwa namna gani wanaweza kuhitaji nini kwenye wakati huu, kwa sababu maelekezo ya bodi yanaonyesha ligi itaanza kati ya tarehe 20. Maana yake nini? Maana yake tuna muda wa siku zaidi ya 7 zingine tofauti na zile ambazo tulizipata awali kwenye kalenda yao ya mwanzo. Kimsingi ni namna ambavyo sasa tunapaswa kutengeneza, na tutakaa shauriana pamoja na technical kuona ni kwa namna gani inaweza kuongeza ufanisi kwenye eneo lake ambalo yeye anataka. Kwa hiyo kama club pia tumetengeneza mpango ambao utakuwa ni rafiki kwenye kutengeneza activities zingine za team. Hatujazisema bado wazi, lakini tutazungumza. Lengo ni ikifikia wakati tunaanza msimu tuwe tayari tumekamilisha kwenye kila eneo kimsingi ambalo halitotusumbua kwenye kufikia malengo ambayo sisi tunataka kama club.
Baada ya mchezo, baadhi ya mashabiki walijitokeza, walikuwa na haya ya kuzungumza.
Tumecheza, tumesuluhu, timu tumeiona ni timu ambayo ina hadhi ya kucheza ligi kuu. Kuna mapungufu madogo madogo, lakini nafikiri inatokana na kwamba timu bado haijashikana. Lakini kwenye defense tunaona timu ina defend vizuri kwenye midfield, ila kwenye eneo la mwisho bado kunaonekana hakuna connection. Lakini timu ni nzuri, tumeridhika na tuna imani tunarudi mwaka huu.
Timu kama mlivyoona waandishi wa habari, timu ni nzuri, tuna imani nao sisi kama mashabiki, wala tukukata tamaa kwa sababu tumeshuka, lakini ni waase tu Wanageita walivyokuja kwa wingi leo uwanjani. Naamini timu yao umeiona ni nzuri, waje kwa wingi tu support timu, nadhani tutapanda. Timu ni nzuri, mwalimu tuna mwalimu mzuri, anafanya rotation na kikosi, ndio kwanza anaanza, lakini timu inaonekana ina muonekano mzuri. Tumekwenda Mwanza, tumemfunga Pamba mechi zetu mbili, moja moja moja, mechi ya kwanza tumeshinda 2.
Na hao ndio mashabiki wa kikosi cha Geita Gold wakizungumza kuhusiana na timu yao. Mimi nitoka hapa katika uwanja wa Nyankumbu uliopo katika shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu, Juma Zakaria, Storm FM.